Somo letu linaloongelea kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Tafundisha taratibu tupate kufahamu Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Turudie wote, nimesema nini? Yesu Kristo ni Bwana wa uzima.
Wa uzima.
Tuseme kwa sauti kubwa, Yesu Kristo ni Bwana wa uzima.
Yesu Kristo ni Bwana wa uzima.
Wamama peke yao, wanawake peke yao, hebu semeni kwa sauti kubwa, Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Tuseme wote pamoja, Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Hiyo ndio sababu kati ya sababu nyingi ambazo Yesu amekuja hapa duniani. Ni sababu ambayo imemfanya Mungu aweze kumwachilia mwanaye wa pekee, mwana wake anayempenda kwa upendo wote kabisa kwa ajili ya binadamu, ili aweze kutuletea uzima, atuletee uhai, atuletee furaha mpya. Ndio maana leo tunaongelea kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Tukisoma katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ile ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, zama jinsi hii Mungu alimpenda mwanadamu. Kama umeweza kusoma, hebu soma hapo vizuri tusikie.
Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6 wa 16.
Wa 16.
Nitasoma mstari wa 16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa milele. Soma taratibu sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tunapoongelea habari ya ulimwengu, hatuongelei habari ya dunia, hatuongelei habari ya vitu gani, kuna vitu vingine, hapana. Tunapoongelea habari ya ulimwengu, tunaongelea habari ya binadamu, kwamba kwa jinsi hii Mungu alimpenda mwanadamu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili huyu mwanadamu asipotee, bali awe na uzima wa milele, uzima kamilifu. Na hii ndiyo kazi ambayo Mungu ameifanya na kuileta, tuweze kuwa na uzima kamili. Tunapoongelea habari ya uzima kamili, uzima wa mwili, sema amina.
Amina.
Uzima wa roho, sema amina kubwa.
Amina.
Na uzima wa nafsi, sema amina tena.
Amina.
Huyu ndiye Mungu amemwachilia mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili tuweze kuwa na uzima, tena uzima kamili ambao tutaweza kuona ukiweza kuelezea sawa sawa, uzima mzuri, uzima wa pekee, uzima usiokuwa na kipande. Itakuwa mbaya ukisema mimi nina uzima, lakini maisha katika roho huna uzima. Unatangaza mimi ni mzima, lakini kwenye mwili huna uzima. Ukisema mimi ni mzima katika nafsi, lakini nafsi yako inasumbuka. Ndani mwako kuna kitu ambacho kinakutesa, kinakusumbua. Umebeba watu ndani, umeshindwa kuachilia watu, umeshindwa kusamehe. Kila unapomwona mtu, wewe kwako ni mzigo, wewe si mzima. Magonjwa kuanzia kila sehemu ya mwili. Sasa wewe huna uzima, roho yako haipo katika ukamilifu, wewe si mzima. Kama vile tuseme kwa mfano, wengine wanakuja kukomunika hapa, lakini wewe huwezi kuja kukomunika. Ndani mwako hakuna uzima wa roho. Yesu anatangaza kwamba yeye amekuja ili tuweze kuwa na uzima. Soma Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 10. Yesu anazidi kuongeza kwamba amekuja kuleta uzima. Yohane 10:10.
Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Yesu anaongelea habari ya mwivi ambaye ni shetani.
Mimi
Anasema yeye kazi yake akifika ni kuiba, kuchinja, anaharibu. Huyu shetani akishaingia katika Niende nyumbani. Kila leo, kila leo, kila leo. Kanisani na biashara, huyu mtu si biashara, nafsi yake ina shida. Yesu anasema nimekuja ili muwe na uzima, tena uzima tele. Mwambie jirani yako utapata uzima tele wa pekee kabisa. Mtikise na mkono kwa amani, mwambie utapata uzima tele. Mpe na tabasamu, mwangalie na usoni, mwangalie na usoni, mwambie hata kama hutaki kuniangalia, niangalie tu, utapata uzima tele. Na wababa pia angalie mkono, mwambie utapata uzima tele, utapata uzima tele. Tumshangilie mgonjwa na achilia uzima tele. Anasema nini? Anasema uzima wa roho. Hata roho yako lazima itembee katika uzima. Unahisi hapa ndani. Bwana anataka tuwe na uzima ule ukamilika. Lakini shetani anasema nimekuja naiba, anaingiza vya kwake. Sasa kama hakuna uzima wa roho, uzima ule mwovu unaingia ndani. Mizimu inakaa ndani mwao, na vitu tunapata kuongelea. Inakaa ndani mwao. Huna uzima wa roho. Kwako wewe mwaka mzima huna kitubio, hakuna kuaminika, hakuna nini, uzima wa roho haupo. Lakini huyu Yesu aliweza kutengeneza wiki ya neema, ametangaza uzima tena, uzima tena. Huyu ni Bwana wa uzima na mtapata uzima, uzima kamilifu. Kilimahewa ni uzima sana kwa jina la Yesu Kristo. Kilimahewa ni uzima, watu watawashangaa, ni uzima, ni uzima. Amina.
Amina.
Watu washangaa. Mkiondoka kwenye vikao vingine watawashangaa. Hudhurieni hii mkutano, hudhurieni wiki ya neema. Haijalishi kuna nini, haijalishi hali ikoje. Watu wengine wataanza kusema mvua hizi za kupanda na kufanya vitu vingine. Kuna chochote kama kupanda, tumepanda sana. Huyu jamaa ananyesha mvua, akikasirika, jua lake la siku tatu, ulichopanda chote kimefanya nini? Kimekwisha. Jua siku tatu. Akisema alete maji, analeta kila kitu na mbegu yenyewe, hata muhogo ukikaa kwenye tuta unabeba. Ambapo maji hayawezi kupita huko. Mvua zimenyesha, zimebeba matuta ya mihogo. Kwa hiyo mihogo yote ilionekana chini ya mtu, watu huko chini wenye mashamba huko mbali, mtama umeng'olewa huko juu, watu wanaovuna Dar es Salaam karibu wamekaa tu, hawana matatizo, wanasukuta tu mihogo, wanakazi kusubiri tu mihogo imetoka mbali, mbebwa na maji. Kwa kama hutaki kuhudhuria hapa eti kwa sababu waulize hao wenzenu. Huyu jamaa anafanya nyeme nyeme, hii ni baraka kubwa. Hii ni baraka ya pekee sana. Asubuhi naenda kazini na mambo mengine, lakini jioni hapa wiki ya neema. Amina. Hiyo ndio neema. Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Hebu tusimame tuimbe neema hapa. Mwambie neema imefunguliwa. Hebu.
Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 16 mpaka labda 18.
Luka
4:16 mpaka 18.
4:16 mpaka 18 inasema,
Siku moja Yesu akaenda Nazareti, mahali alipolelewa. Hebu sikia habari nzuri sana.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ilikuwa ni mazoea yake, anaenda hapa kama kanisani, mahali kama hapa, mahali ambapo amelelewa, mahali ambapo amekuwa kama desturi yake. Endelea.
Akasimama ili asome.
Kwa hiyo akasimama ili asome neno la Mungu. Endelea.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Akapewa chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Siku Yesu akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Anasema kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Katika lile hekalu ama pale tuseme kwa siku hizi tungeita kanisa, kwamba walikuwepo maskini ambao wenyewe walitakiwa wasikie habari njema ya Yesu Kristo. Yaani kama mnavyokaa mnahisi hamu ya kusikia habari njema ya Yesu Kristo. Kasema Bwana amenituma, yaani baba yake, Baba amenituma, amenipaka mafuta niweze kuwafungua waliofungwa. Nafikiri hivi sivyo?
na vipofu kupata kuona tena.
Kuwafungua waliofungwa na vipofu wapate kuona tena. Hiyo ndiyo kazi ambayo alikuwa amefanya, kwamba amekuja, ametumwa kuwahubiria maskini habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao. Tuna wafungwa wa kimwili, tuna wafungwa wa kiroho. Kwa kawaida mfungwa hana uhuru, hana uhuru. Huyu mfungwa anaweza akafanyiwa chochote, na tuna watu leo wafungwa katika maisha yao. Mtu anaishi lakini mfungwa, anaambiwa usile hiki, anaambiwa usinywe hiki, anaambiwa usikae hapa, usivae hiki. Huyu mtu ni mfungwa. Kuna watu wengine nafikiri simewahi kuona wanasema kwamba hapaswi kula nyama ya nguruwe. Mfungwa si mfungwa?
Fungu.
Wengine wanaita jina zuri kitimoto, lakini mtu anaambiwa kwamba kitimoto usifanye nini, usile. Wengine wanasema samaki wa aina fulani usile. Wengine wanasema kitu fulani hicho. Huyu ni ufungwa, na shetani amekuja ametengeneza mazingira ya watu hawa kuwafunga, kuambia kwamba hiki na hiki na hiki na hiki. Huwa anashangaa kwa nini ufungwe, uwe mfungwa bado unaishi hapa duniani, maziwa usinywe, na utamu wote wa maziwa unaambiwa usifanye nini eti usinywe. Nimeshangaa, nimeenda kule Mbeya, Mbeya kuna mchele mwingi, mama huyu ameambiwa asile wali wala ugali, yeye anapaswa kula ugali wa mtama na muhogo peke yake. Kuku asile, nyama yoyote asile, yeye kula ni nyama ya kondoo. Mfungwa si mfungwa? Sema kwa sauti, mfungwa si mfungwa? Anapangiwa vitu vya kula. Kuna watu hata hapa, wengi wetu tumekuwa wafungwa, tunapangiwa na shetani ametengeneza hivyo, lakini Yesu anasema Bwana amenituma kuwafungua. Ikiwa hapa ndani tuna watu wenye shida za namna hii, Yesu atawafungua mwenyewe leo. Mtafunguliwa leo, mtafunguliwa leo.
Amen. Yes.
Zamani kidogo nakumbuka, baada ya kufanya huduma kama ile ya neema kwa moja, yule mama aliambiwa asile, na mganga wa kienyeji akamwambia usile kuku, kuku usile na vitu vingine tena. Baada ya kufanya jina hiyo, baada ya maombi, mama alitoka mapepo yakatoka tayari, akafika nyumbani, akachinja jogoo wake mkubwa, akala pale, alipomaliza akachukua na mgongo juu, akafikiria mpaka asubuhi, kuangalia kuta mzima, anafanya nini mzima, fanya mguu mzima, fanya mzima, Uzuri wake umefika mahali hapo, Yesu atafukuza mapepo haya yeye mwenyewe, yatakimbia, yatakuacha, yataondoka kabisa kwa jina la Yesu. Hayatabaki tena haya, yatahama leo, yatahama. Sema amina. Amina. Mama mmoja akanijia akaniambia, imefika sasa tatizo, kwa sababu kila usiku ikifika anajua tu kuna mtu anakuja anafanya naye vitu vya upuuzi. Kwa hiyo mama anakaa wima hivyo, amekonda. Kumbe ni mapepo. Hii ni lazima uombewe, lazima ufanye huduma. Na Yesu mwenyewe amesema kwamba nimekuja kuwafungua hiyo ili uweze kuwa huru. Ninapoongelea katika hali hiyo, tumefungwa na muovu anatuchezea sawa sawa. Bwana anasema amekuja kutangaza mwaka uliokubalika. Mwaka huu watu wa Kilimahewa ni mwaka uliokubalika kwenye maisha yenu. Mwaka uliokubalika katika parokia hii ni mwaka wa mapinduzi, mwaka wa mapinduzi. Haitakuwa kama mwaka jana wala mwaka juzi wala mwaka wa juzi. Tena nasema usikumbuke huko nyuma, mambo yamebadilika. Yesu amekuja tayari. Mtashangaa hata mavuno yenu yatakuwa tofauti, maisha yenu yatakuwa tofauti, vikundi vile vingine vitakuwa tofauti, jumuiya zenu zitakuwa tofauti. Ni mwaka Bwana amesema, ametangaza ni mwaka uliokubalika. Usishangae wamama mlioko hapa, waume zenu wataacha kunywa pombe, wanarudi nyumbani mapema, anakaa na wewe, mnakula wote. Mwaka huo ni mwaka uliokubalika. Sema amina. Mwaka wa mabadiliko. Hii wiki siku ambayo tunaendelea, wa baba na wa mama hapa, Mungu atafanya vitu vya ajabu, atabadilisha. Huyu Yesu siku moja akaingia hekaluni, akakuta kuna biashara zinafanyika humu ndani. Alipoingia akasema, hapana, hii nyumba ya baba yangu. Akasema hawa kutoka humu ndani ni lazima nitengeneze kiboko na kupindua meza zao. Inawezekana kabisa sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa hii mwovu amekaa ametawala humu ndani na kutusumbua, anafanya biashara kwa ulevi, sigara, pombe, bangi na kila aina ya vituko huku ndani. Yesu anatangaza, hili ni hekalu la baba yangu, nitapindua pindua, msishangae, ndoa zenu zitapinduka, zitageuka. Waume zenu wanaotafuta wanawake wengine hawatakwenda huko, Mungu atapindua. Amina. Nilikuwa nahubiri huku kwetu zamani, dada yangu akanijia. Alipofika akaniambia, akasema, kaka, na matatizo. Dada yangu kabisa kufuatilia, ananifuata. Akasema kuna tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Akasema shida kubwa imetokea. Mume wangu kapata msichana mdogo mdogo, shemeji yangu mtu mzima pia, kapata msichana mdogo mdogo form 6, anahamia huku. Jioni kama hii anachukua baiskeli anasema anafanya mazoezi. Kumbe akienda mazoezi imekuwa mazoezi kweli kweli. Nikamuita shemeji yangu, sikuweza kuona kukaa kimya, nikamwambia bwana, niambie mambo ya namna gani? Kasema dada yako ana matatizo, hataki mimi nifanye mazoezi. Sasa na mazoezi wakati mimi narudi saa 3, saa 4, mazoezi na baiskeli mpaka saa 5 ya usiku, saa 6. Mazoezi gani? Mimi si mazoezi zaidi ya kama si mnaelewa eti sasa mazoezi yamepitiliza. Basi katika hiyo tukaambia sawa. Haikupita muda, baada ya maombi na sala, Mungu alifanya vituko sana. Kumbe msichana alikuwa na mvulana wake, wakaenda siku wakakutana huko, walipigana kweli kweli, na kwa sababu shemeji yangu mtu mzima, mangumi na makofi na mateke ya kutosha, ndio ilikuwa mwisho. Akaaga akasema huko kwa heri. Mpaka leo tunaongoza rozari nyumbani saa 12 anaita watoto wote kusali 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 kusali. Mungu anaenda kufanya, atabadilisha hata kwenye maisha yenu na kwenye familia zenu. Amina. Mnafikiri atakaa kimya? Hawezi kukaa kimya, atageuza tu. Mpaka leo Mungu bado anasumbuka. Soma Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Yaani mpaka leo watu hata
Yeremia 4:22 inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui.
Sema soma vizuri.
Ni kwa
Eti kasema kasoma juu. Kama msikia amesemaje? Hebu rudie wasikie neno hili.
maana watu wangu ni wapumbavu,
Turudie, kasema nini jamani? Muulize jirani kwa mpumbavu. Hebu mtikise mwambie mpumbavu. Mungu anasema kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Unajua mtu akikwambia mpumbavu unakasirika. Lakini sasa ile Biblia inasema kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Kwa nini wapumbavu? Anasema nini?
hawanijui,
Anasema hawanijui.
ni watoto waliopungukiwa akili, wala
Ngoja. Wapumbavu hawanijui, alafu wamefanya nini eti?
wamepungukiwa akili,
Kwa kawaida lugha rahisi tunamuita mtu gani? Mtoto alipungukiwa akili. Tahaira. Mungu anaongea, anasema watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi. Nimemleta Yesu, nimeweza kuwaelekeza, lakini watu hawa hawanijui mimi, ni wapumbavu, wamekuwa kama tahaira. Endelea.
wala hawana ufahamu,
Hawana ufahamu. Ameongeza muda.
ni wenye akili katika kutenda mabaya,
Yaani akili zetu sisi ni katika kutenda mabaya, lakini si kutenda mambo mazuri.
bali katika kutenda mema hawana maarifa kabisa.
Hatuna maarifa ya kutenda mema. Sisi ni wajuzi wa kutenda mabaya, wajuzi sana kufanya michanganyo ya aina fulani fulani. Sasa Mungu anasumbuka, anasema amemwachilia mwanawe wa pekee Yesu Kristo tuwe na uzima. Anasema kisha uzima tele. Lakini je, tunapokea hiyo uzima huo? Kanisa daima linatufundisha na kuelekeza kipindi kama hiki, kipindi cha Kwaresma. Jamani, mje mfanye kitubio. Jamani, ni wakati wa toba. Jamani, ni wakati wa mabadiliko. Sasa shida ni kwamba hakuna mtu ambaye anayesikia hii. Sio tahaira huyu. Tahaira, sio tahaira. Mtu kijana kama huyu ana akili timamu na mwambie hii acha, anaendelea hii acha, sio tahaira. Semeni kwa sauti jamani. Tahaira sivyo? Kwa Mungu anasumbuka, anasema kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Mungu anataka tusiwe matahaira kwa sababu sisi ni wana. Jana niwaambie sisi tumeumbwa kwa sura na mfano. Sisi sio matahaira. Sema mimi sio tahaira.
Mimi sio tahaira,
Sema kwa sauti, mimi sio tahaira.
mimi sio tahaira,
Sema mimi sio mpumbavu.
mimi sio mpumbavu.
Lakini kama hutaki kuelewa, Mara moja. Huyu Mkatoliki mwenzetu asubuhi alikuwa ananisimulia kitu, nikashangaa sana. Hata wengine walikuja naye mmemsikia huko. Hebu sema kwa dakika mbili tatu tu. Mkatoliki. Mkatoliki, Mkristo. Watu wamechanganywa, lakini sasa amebadilika, anampenda Yesu. Pigeni makofi tu kwa ajili ya hiyo. Hebu sema kidogo, ilikuwaje kwenye hii ninachoongelea habari ya michanganyo na vitu vingine?
Changanya. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa kwanza zamani wakati nilikuwa sijaingia kujua mambo haya, kwanza nilikuwa na kumjua Mungu, nilikuwa nasumbuka sana na magonjwa.
Sema kumjua Mungu.
Yaani nilitabika na magonjwa kama mwalimu alivyosema kwamba nyumbani kwangu ilikuwa ni kama hospitali ndogo.
Panado hapa, Piritoni hapa.
Yaani magonjwa, yaani mwezi hauishi malaria kama mara 4, mpaka madawa yalikuwa yananichoma macho, yani nilikuwa siwezi kuona vizuri kwa sababu madawa yameshakaa sana ndani yangu. Sasa kwa sababu ya hivyo ilikuwa ni ikabidi nianze kwenda kwa waganga wa kienyeji sana. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu mimi Katoliki nilikuwa nikimwangalia waganga wadogo wadogo wagawa walishindwa. Sasa nikaangalia kwenye kipindi cha
Anasema waganga wa kienyeji wengi sana. Alafu katangaza kisa, unajua mimi ni Mkatoliki, nimeenda kwa waganga wa kienyeji wengi sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nikiangalia strategy namuona Shehe Yahya, alafu ana Biblia huku na msahafu. Kwa hiyo nilikuwa nikiona mtu ana Biblia namuona huyu ni mtu wa Mungu atanisaidia. Kwa hiyo ikabidi niende kwa Shehe Yahya kule Magomeni. Akanipa madawa nikanywa, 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 hakuna chochote kilipona. Nikatoka na kanisani naenda ndio.
Kanisani unaenda? Eh?
Naenda kanisani. Sivyo tu, nilikuwa nikifika pia pale Magomeni kulikuwa na mganga mmoja naye maarufu anaitwa Dr. Kifimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumapili, nakumbuka Jumapili kama hivi nasali pale Magomeni kanisani, ukivuka tu upande wa barabara kuna mganga huyo wa kienyeji anaitwa Dr.
Kifipi?
Kifimbo. Akanipa madawa makali machungu, yani nilijaribu kupotezea na juisi haiwezekani, machungu, lakini sikuweza kupona. Kwa hiyo mwisho nikaondoka kwenda Iringa ambako nimezaliwa, niende nikatafuta wataalamu zaidi. Tumsifu.
Yaani anaenda wa Dar es Salaam wameshindwa, sasa anaenda wapi? Iringa, kwenda kutafuna kwao, kutafuta mizimu ya kwao wapate kumsaidia. Halo? Halo? Mna masikio? Halo? Hebu shika sikio la mtu sema unasikia hii? Alafu mwambie na wewe humo.
Basi kule Iringa waganga wa kienyeji wako maporini huwa hawakai kawaida, hawakai huko wanachanganya na watu, wanakaa maporini huko. Kwa hiyo unavuka milima na bonde na huko hakuna bodaboda wala nini, ni miguu. Sasa nakumbuka nilipokuwa naenda
Unakuwa mfungwa, yani nguvu yule mwovu anakutengenezea utumwa huo kutoka mbali. Funga safari moja kwa moja kama anavyosema milima, na safari mbali ilikuwa kusema ni milima migumu, lakini ukakwenda tu. Endelea.
na nilikuwa kwa sababu nilikuwa naamini kwamba waganga nao waliwekwa na Mungu, kwa hiyo nilikuwa nikienda njiani naomba, nasali Salamu Maria na baba yetu, nasema wewe Mungu.
Anaenda kwa mganga wa kichawi na Salamu Maria hapa na baba yetu hapa. Halo, halo, Wakristo mpo? Watu wa Kilimahewa mnasikia? Na wewe je?
Kwa hiyo nilikuwa nasali namwambia Mungu, wewe uliyempa huyu mganga wa kienyeji anitibu, usipomsaidia hataweza kunisaidia. Kwa hiyo nasali Salamu Maria na baba yetu humo njiani na tukuze zote, alafu
Anamwombea mchawi akapata ubunifu wa kumtibu.
nikaenda kule akanipa madawa na madawa, sikuweza kupona. Tumsifu Yesu Kristo. Mbaya zaidi, nikirudi nyumbani pia nilikuwa nasumbuliwa na kukabwa kabwa na wachawi.
Anaenda kwa mganga kupata dawa, akirudi nyumbani usiku halali. Kabali hapo. Yache, yache, yache. Ndivyo ilivyo.
Basi labda nimalize tu. Nilikuwa sasa kwa sababu ni Wakatoliki hatujajua mambo haya ya kuomba, basi nilikuwa watu wananiambia bwana, wewe ukikabwa weka mkaa kichwani. Na ilizi, lakini bado Sasa siku moja nikaamua kuchukua,
Sasa wenzangu, hebu sikia, mwanaume kama huyu na mto wenzake analalia mto, yeye analalia mkaa. Endelea bwana.
nilipoona mkaa umeshindikana na wakaniambia nitafute mifupa ya nguruwe ili nilale nayo mapepo yasinikabe. Mifupa ya nguruwe ikanikosa, maana nilikuwa nakaa maeneo ambayo yanaweka.
Nyama wanakula watu wengine, yeye kibarua alalie nini? Mifupa ya nguruwe. Huu ni utumwa ambao Yesu anasema mimi nimewaletea uzima. Inawezekana hapa hata kati yenu ninavyoongea hivi, kuna vitu viko hapa, kuna vitu hapa. Inawezekana kuna kitu umekiweka. Huyu jamaa na mifupa, alikuwa na mifupa ya nguruwe, lakini wewe unaweza ukawa na kucha ya mtu unatembea nayo. Inawezekana katika kisigino cha mtu unatembea nacho kitu fulani. Hebu malizia.
Basi kwa kweli nilichoamua mara ya mwisho, nakumbuka nimejaa madawa nyumbani, alafu nakaa, nikachukua mkaa nikachanganya na Biblia nikalalia kichwani. Maana nilijua kabisa Biblia ni Yesu. Sasa kwa nini Yesu asinisaidie? Sasa nachukua mkaa na Biblia alafu nachanganya katikati, naweka nalalia mto. Lakini wakanikaba vile vile. Kwa hiyo kiukweli na
Biblia juu, mkaa chini, mapepo yanakupiga kabaya.
basi kifupi ni hivi kwamba wahubiri kama mwalimu alivyokuwa anahubiri, wakanihubiria, nikaingia huko kwenye uamsho, wakaniombea. Kwa kweli yale habari ya kuugua malaria mara zote yaliondoka na kukawa sikawi tena. Zaidi ya yote, pia mimi ni mwalimu kama huyu, naweza nikafundisha wenzangu na wengine pia wakamjua Yesu akapona.
Kwa Yesu peke yake ndiko kuna uzima, huko kwingine ni mateso na usumbufu. Lakini sihangaiki kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu ya kutofahamu, kutoelewa, kutotambua shida zinazotukabili, hatujui twende wapi, tukimbilie wapi. Fahamu zetu zimekuwa ndogo, kwa hiyo tunajua na ambaye tunashirikishana, tunaambiana shida hii. Mwenzako anakuambia shida hii ukitaka nenda tu kwa mtu fulani, nenda tu kwa mtu fulani, nenda tu kwa mtu fulani. Mama amepata shida ya mtoto wake, zamani ya mume wake, mgomvi na ukorofi na kila kitu. Akaenda kwa mama mwenzake akamwambia, kuna mganga anaweza kufanya vizuri. Yule mama akarudi akamwambia mwenzake mwingine akisema, hata mimi na shida kali kwa mume wangu. Wakasema sasa nini? Sasa kuna mganga, twende huko. Wamama wakawa watatu, wakafunga safari hao wamama mpaka kwa mganga porini huko. Walipofika huko tayari mganga akawatengeneza dawa vizuri sana, akasema hii mkifika mkimpatia tu, mkipatia waume zenu, oh kabisa mtashangaa, safi kabisa, watawapenda. Wakarudi kutoka huko tayari na dawa zao, wakaenda kuwekea wanaume. Wanaume wamekuwa yani, si niseme si ni mambongongo ama si madudu gani, ikilala limelala kama zezeta. Mpaka mama mmoja nakumbuka mume wake anaitwa Bartolomeo, anakaza Bartolomeo, Bartolomeo, kumekucha sasa, mzee kisa bado hakuja kucha, kumekucha bado hakuja kucha, kumekucha sasa bado hakuja kucha. Mwingine akimwamsha mume wake, nenda kaoge, jamaa anaenda bafuni. Akifika bafuni anasimama, wewe hujaoga maji? Sasa bado. Haya, nikuogeshe. Anakaa anamwagia maji, akimaliza anavaa. Akifika anashika nguo, vaa sasa, anaweka hapo kichwani, imeisha hapo. Kula. Basi hapo anachukua, akiweka chakula hapa mdomoni, basi anaangalia tu. Wote watatu wanaume baadaye waliishia. Wamama wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Yesu anasema nimewaletea uzima, lakini hivyo wanaume wanaenda huko pia shida na usumbufu mkubwa sana, hakuna baraka. Ndio na Biblia inakataa hiyo, michanganyo. Yesu anasema mimi ni Bwana uzima. Yesu hataki kuchanganya changanya vitu. Kama unakwenda kwa Yesu nenda, kama unaenda huko hutapata chochote, ni shida, tabu na mateso, hakuna lolote. Hebu soma kitabu cha Walawi kueleza kidogo.
19:31 anasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
Msiwaendee wenye pepo
Mimi ndimi
wala wachawi wala washirikina. Neno la Mungu linaongelea hilo. Msiwaendee hao mkatiwa unajisi na wao. Sababu kile utakachokipata ndicho hicho ambacho kitakuwa cha unajisi. Kuna watu wengine wanasema ninaenda huko, wanaenda sio, wanaenda kutazama sio, na kufanya nini, piga ramli, sio mnaelewa ni ramli, naita ramli sio ramli, piga ama wengine wanaita subao sio nini huko, wanaenda. Lakini Biblia inasema msiwaende hao, mtapata unajisi na hao. Hampasi kwenda huko kwa ajili ya hiyo. Lakini Wakristo wangapi wanaenda huko? Sema wangapi wanaenda huko? Wanakimbia huko kukimbilia. Akiona wamepata shida, mtu fulani amekufa ghafla, wanasema hapana, hii si bure, kuna kitu hapa tayari. Wanakimbia wanaenda huko. Jambo fulani limetokea, wanasema si bure, wanakimbia wanaangalia huko. Kimetokea hivi, kimekuwa hivyo. Na wakati mwingine hata hapa tulipo tumekwenda huko na hakuna tulichokipata zaidi ya kurudi kule kwa maumivu tu, kwa sababu hao tunawaendea, ukifika watasema aliyefanya ni nani? Hivi pale nyumbani kwenu kwenye kichogo cha nyuma kuna nani? Kwenye kichogo cha nyuma nakaa mtu hivi, ukitembea kwenye nyumba kuna mtu, lakini kwenye kichogo nyuma kuna, alafu unaangalia mara moja, unaangalia huku nyuma kuna mtu fulani amejenga, amekaa. Unarudi uadui tayari. Mbaya kabisa. Achana na hiyo, ni kwamba inafika mahali wanasema kabisa, baba yako, mama yako ndio alifanya hivi, binamu yako, jirani yako amefanya hivi. Ila kuhudhuria jumuiya moja, wakamwisi mwenzao huyu ni mchawi, kwa sababu kulikuwa na shida gani? Mmoja akaenda akapiga ramli, akaendeleza kila mahali kwamba huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Wamemvaa huyu sawasawa, ilibidi ahame kwenye jumuiya. Kacha kwenda huku, mshakaona hapa sasa siwezi kuendelea, ilibidi ahame. Biblia inasema msiwaende hao. Kama mlienda zamani kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, lakini sasa usiende huko. Hebu tingisha jirani yako, mwambie usiende tena, usiende tena. Tingisha mwambie usiende tena, usiende tena. Mwambie na mwingine, mwambie na mwingine, mwambie usiende tena. Yesu anasema, akishaongea anasema mwenye masikio na afanye nini? Sema kwa sababu mwenye masikio. Mwenye masikio. Usiwaendee hawa, utapata shida bure. Acha nimwite yule baba mara moja, dakika mbili. Njoo hapa baba, nyuma kabisa. Kimbia alisimulia kitu kimoja kizuri asubuhi. Hawa ni baba tumekutana hapa. Wanasikia tukikaa wanashirikisha vitu vya pekee sana. Usiweke hao. Wanakupa mizigo isiyokuwa na utaratibu. Usile kuku, usile samaki. Wanaleta fujo katika familia. Mtu mwambie. Baba alisimulia na yeye waende hao waganga. Afika wa kibarua tu. Hebu sema, karibu.
Sifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Gervas Balamu. Awali ya yote, maisha niliyokuwa naishi huko nyuma kabla sijampokea Bwana Yesu, maisha yalikuwa ni ya kutisha sana. Nilikuwa ni mtu mwenye kuhangaika sana sana katika maisha yangu. Wakati nahangaika na hayo maisha kutafuta riziki hapa na pale, siku moja nikaona haya maisha yatakuwaje? Watoto wanasoma, maisha magumu, hela kula hamna, kila nikifanya kazi sipati riziki ya kufaa. Basi siku moja nikafikiria kwenda kwa mtaalamu mmoja ambaye awali hapo watu walikuwa wanamuinua sana kwamba yeye anafaa sana kwa utabiri.
Mambo yako yamekaa vibaya.
Kuna watu wengi miaka hii wanakwenda kwa waganga hao, anasema nataka unisomee kwenye kiganja changu uone kuna nini, nina bahati, nina laana, kwa nini sijafanikiwa 1 2 3? Kwa nini mimi sijaweza kupata vizuri kama wenzangu? Kwa nini sijapata maendeleo? Wanaenda kwa waganga eti akusomee kiganja, kama ndugu wa baba anavyoweza kueleza, kutabiriwa. Endelea.
Kwa hiyo aliponiambia kwamba nimerogwa, siwezi kufanikiwa, akasema nitakupa dawa hii itakusaidia ili kusudi wewe mambo yako yaweze kufunguka, mambo yako yaweze kwenda sawa.
Na watu wengi wanakwenda huko si kwa sababu ya nini? Shida kubwa, wanataka kufanikiwa, kupata utajiri, kupata fedha, kupata ukubwa fulani, ndio wanakimbia kwenda huko. Ninahitaji Bwana nifanikiwe, ni watoto wangu Bwana waweze kufika mahali pa juu. Yaani haya ni mawazo ambayo watu wanayo, mawazo ya kibinadamu kabisa, wala si mawazo ya Mungu. Na ambaye anaenda kwa binadamu, neno la Mungu kwa Yeremia anasema alaaniwe amtegemeaye nani? Mwanadamu. Anaifanya Bwana, anaifanya binadamu kuwa kinga yake, lakini watu wanakimbia huko. Nataka kuona mafanikio. Na mbaya zaidi, kuna watu wanaenda kwa hao waganga wa kienyeji. Ukifika huko, kibanda cha huyu mganga wa kienyeji, hata ukitikisa hivi tu kinafanya nini eti? Kinaanguka. Hana kiti cha kukaa. Kajifunga hapa tu, tumbo lake limekaa hivi kwa sababu ya kula kula manyama ya kuku. Maana watu kila mganga ukienda atakwambia lete kuku. Nitamfanyia, nitanyonga kichwa, mambo yake yatakwenda. Na wakati wewe ananyonga kichwa mwenyewe uko hapo hapo. Kichwa kile nakichezesha, nyama zile zote ukiondoka yeye anafanya nini? Anakula. Waganga wa kienyeji wachache sana matumbo yao flat. Wengi wamenenepa matumbo makubwa. Nyama watu wanawaletea za kuku. Tena hataki kuku mdogo mdogo, anataka kuku alinona, jogoo aliyekomaa, paja kubwa. Ukienda huko kama tu anavyosema hapo, eti anahitaji apate mafanikio. Huyu mganga unayemwendea hana kiti cha kukalia. Nani waganga ukifika hawana viti vya kukalia. Ukifika kuna vigota na magogo, anakuambia kaa pale. Wewe na akili zako timamu unaenda kujipachika mahali, hata siku moja hujui kukaa kwenye kigota hapo hapo, tena anakuambia fungua viatu, toka kule. Unafungua viatu huko hapa tayari. Halafu baadaye anaanza kuongea, unafikiri nini? Fulani kakufanya hivi, anasema sema tawile, na unasema nini eti? Tawile. Wewe kuna mtu kakujambia nyuma, tawile. Yaani unaitikia mtu kakufanya nini eti? Kakujambia. Na unaendelea kabisa. Maisha yako ni magumu sana. Mtu kakukalia ni tawile. Miezi mitatu minne mitano iliyopita uligombana na wenzako, tawile. Unaitikia bila hata kufikiri, unakataa unasema nini? Unasema nini? Tawile. Hata kazi unazofanya wewe kipato chako ni kidogo sana, hapo ndo unakazana tawile. Umeongeza na chini ya juu. Shinda kwa jina la Yesu.
Baada ya kumsikiliza vizuri, kitu alichokifanya akanipa dawa. Yeye alisema ni dawa, lakini mimi nikiangalia nilikuwa naona ni tunda ambalo siku zote tunalitumia. Akachukua ndimu, akasema ndimu hii utakuwa unatembea nayo mahali popote tunapokwenda. Nimekaa na ile ndimu ikawa haikauki wala hainyauki, ipo tu.
Mnaelewa? Mnaielewa ndimu? Mnaifahamu ndimu? Mnafahamu ndimu? Kama ichungwa ndogo ndimu, sivyo? Kasema weka mfukoni. Mwanaume huyu anatembea na ndimu. Hivi muangalie yule mwanaume msomi mzuri, afya nzuri, anatembea na ndimu mfukoni. Yaani wakati mwingine hawa watu wametufanya wapumbavu kweli.
Shetani ana vituko kweli. Umeweka ndimu mfukoni, unatembea nayo Kariakoo nayo
Nimeweka ndimu mfukoni, natembea nayo kila mahali nilipokwenda kufanya kazi, na ndimu iko mfukoni.
kanisani,
Kanisani nilikuwa natembea na ndimu kwa sababu kwanza nilikuwa ni kwaya master, kufundisha kwaya vizuri.
kwaya master kwa kupungia mikono, umeelewa? Anakaza twende wote tukatoe, na ndimu yake wapi? Yesu tusaidie. Sema uzima. Sema Yesu ni Bwana wa uzima. Sema kwa sauti kubwa, Yesu ni Bwana wa uzima. Tumshangilie Yesu Kristo, ni Bwana wa uzima. Kwa hiyo ulikuwa kwa master, endelea.
Nilikuwa naimbisha na ndimu mfukoni.
Mshakwenda kumsalimia padre na ndimu yako?
Kwa sababu nilikuwa naishi pale na wapadi, tuko pale nasalimiana, ikiwa hajui kama na ndimu mfukoni.
Ndimu mfukoni, tumsifu Yesu Kristo Baba. Yesu tusaidie, endelea. Leo, sema leo ni siku ya uzima hapa. Hizi ndimu zitaondoka kwa jina la Yesu. Zitayeyuka zote leo. Lazima ziyeyuke. Hatutabaki nazo tena. Lazima ziondoke kwa jina la Yesu. Lazima ziishe kwa jina la Yesu. Amina. Endelea.
Basi nimekaa na hiyo ndimu kwa muda mrefu, hakuna mafanikio, shida ni ngumu kupita kiasi, hamna mafanikio kabisa, shida tu. Baadaye nikaona kwamba hii nini maana yake, nikachukua ndimu mimi nikaitupa huko, sikumpelekea yeye, mimi nikaichukua ndimu nikaitupa huko, nikaendelea na maisha yangu ya kawaida. Lakini kabla ya hapo ya maisha, baada ya kutupa hiyo ndimu, sio kwamba niliishia kwa yeye huyo, nikaambiwa kwamba wewe kwa vile una matatizo haya, na mimi nikaenda tena sehemu nyingine, nikaambiwa hii kwamba bado nimerogwa, au mwingine akasema na mizimu. Nikaenda kununua kondoo nyumbani kwetu. Niliponunua kondoo tukapeleka makaburini, tukaenda tukanunua santa ile nguo nyeusi. Tuliponunua nguo ile nyeusi, tukaenda kukata mti. Mimi ni mtu wa Iringa, eh? Iringa kule kuna miti fulani huwa inatoa utomvu, yanakuwa magogo makubwa hivi. Kwa hiyo unakata ule mti, nikaambiwa kwamba kuna babu aliyekufa miaka hiyo, kwa hiyo ananitaka mimi ili nije anipe kazi zake nimtumikie. Kwa hiyo ikakata ule mti, tukaufunga na ile nguo, tukaenda tukachimba kaburi tukazika, yaani kama tumemchukua yeye kuja kumweka pale.
Mtu ameshakufa zamani, nyama yake hata na mifupa yenyewe haionekani. Mganga kwa upumbavu anakuingizia kwenda kukata limti, kijasho kinaotoka po po gogo, mnachimba kaburi mnafunga na sanda. Mganga kwa raha zake hana matatizo. Na ndio maana wanasema wapumbavu wafanye nini eti? Waliwao. Fedha umemletea gogo kakate, shimo ni shimo uchimbe, anasema eti babu wa zamani ndio namzika hapa.
Hakuna kitu kilichoendelea. Niliporudi Dar es Salaam, nilikuja nimefika tu kesho yake nikaenda kazini kule, nikafukuzwa kazi.
Kuzika kazika. Asubuhi kazi wamefanya nini? Mwambie jirani yako unasikia hii? Hebu mwambie jirani yako nyinyi watu wanaokuwa hapo. Mwambie kwa sauti unasikia hiyo? Alafu mwambie wako oh umo. Hebu mtikise mwambie oh umo. Karudi asubuhi kazi haipo. Kuzika kasha zika, shimo amechimba. Na sanda kanunua. Mchawi yule, mchawi yule. Kama anaenda makaburini usiku, wanachimba. Si mganga kufanya mchawi mwingine, sivyo? Unapoenda kwa waganga, usitegemee utatoka bure. Uchawi lazima utoke nao. Usishangae kama uchawi na wewe unaanza kuingia kwa nguvu. Sababu ni roho. Endelea.
Basi baada ya kufukuzwa kazi, Maisha ya shida. Ashukuriwe Mungu. Bwana Yesu aliyekuja, niliyekutana naye akaniita. Baada ya kuniita Bwana Yesu, nikaanza wokovu na maisha ya kuishi maisha ya kukulia wokovu. Baada ya kuanza maisha hayo, niko vizuri. Nikaenda nikanunua mashine yangu nzuri kabisa, ile inayokoroga zege ile.
Na kweli jamani, si yuko vizuri, mnamuonaje?
Nikanunua na mashine nyingine.
Ngoja kwanza jamani, mnamuonaje hapa alipo? Hayuko vizuri hapa eti? Hapa kilo 89 zinakosa eti? Si mnaona hapa yuko vizuri, sivyo? Lazima uwakishe vizuri, sivyo? Yesu anayo vizuri, tabasamu la kutosha. Piga makofi kwa ajili ya hiyo. Yuko vizuri. Lakini alikozunguka kokote, inawezekana hapa anachoweza kuongea, wewe ukawa mmoja wao, umezunguka huko ukapata ilizi, yeye alipata ilizi ya ndimu. Unaweza ukawa na ilizi hiyo, unakaa nayo isikusaidie chochote kwa lolote. Kama nataka tuweze kuambia kesho tunahitaji kesho, kesho kutwa, wiki nzima, hivi mlivyokuwa navyo mvilete hapa. Haijalishi alikupatia bibi yako, haijalishi kwa mganga nani, haijalishi kwa nani, hizi mlizozifunga humu kwenye nani nini mnaweza mnajua, fungua hivyo, havifai, havisaidii chochote. Hata wengine kama una deni kwa mganga wa kienyeji yoyote anakudai, sema mimi sasa basi. Chukua namba ya simu ya mganga, mwambie mganga, mimi sasa nimekutana na mtu jina lake anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani? Sema tena, anaitwa nani? Mwambie nimekutana na mtu anaitwa Yesu. Huyu mganga wa ajabu ananipatia uzima. Hilo deni ulikuwa nalo sikulipi, kwanza nakudai nilipe. Mwambie umekula hela ya bure unidai. Huyu baba ingekuwa wakati amepata mawazo ya haraka haraka, ilibidi aende kwa mganga, ambaye leo zako zangu nipe. Hakuna chochote. Alafu gonga 5 9, gonga 9, mwambie hakuna chochote. Pa. 1 2 3, hakuna chochote. Tena hakuna chochote. Mwambie tena hakuna chochote. Hakuna chochote. Usidanganyike. Huu ni utaalamu tu. Watu wanatutesa, wanatusumbua. Na ndio maana hata tukiingia kanisani hatusikii furaha ya ibada ya misa, hatusikii furaha ya ibada ya sala, hatusikii kwa sababu kuna roho za uchawi ndani mwetu, kuna ushirikina ndani mwetu. Na malizia.
Basi sasa hivi nipo kwangu, nipo vizuri kabisa na watoto wangu.
Jamani, ampige hata makofi jamani, kweli jamani. Unakaa kwake. Mambo ni mema. Mke wake safi, watoto na furaha, mwenyewe sasa anahubiri Injili, yuko hapa pamoja na Yesu kwa kazi ya Injili. Tumpigie makofi mengi sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Hiyo ni neema, sema neema. Sema neema. Mwenye masikio. Sema kwa sauti, mwenye masikio. Hicho ulichokuwa nacho ni lazima ukiwa na masikio ya kufahamu, fanya hivyo. Mimi nimependa mtoto mmoja, tulikuwa kwenye jimbo moja. Yule mtoto akasikia tayari, kumbe nyumbani kwao baba ana vile, si unaita nini? Yaani virungu virungu hivi vimekuwa vingi sana. Wanaita nini? Vibuyu pamoja na ni vimiti vimiti hivi. Wanaita sio mkongojo, ni vitu ambavyo vinawekwa pamoja vingi sana. Kama madawa mengine wanasaga saga hivi ya kusaga saga vijiti vingi vingi nafungwa pamoja, vimefungwa hivi, mzigo kama mizizi, vibuyu na kila kitu. Kumbe huyu baba anaweka mlangoni ili vile vizizi na vibuyu kazi yake vinaweza vinapiga picha kwa watoto kwamba vinawabariki watoto na mizizi na kila kitu. Mtoto akaja akasikia injili namna hiyo, akasema kumbe vile vinatutesa, tunaota usiku. Akaangalia baba, kumbe ameenda kwenye pombe. Akarudi akamwambia baba, huku ametuambia tu Mnatakiwa tuende kwenye nani, kwenye semina. Semina nani? Mimi naenda Jumapili tu. Sawa sawa. Mtoto asubuhi akatafuta kiroba chake, akabeba vile viroba vibuyu vile vyote na vile kila aina vikulusu na vitu gani vyote, katumbukiza humu na kila kitu kakusanya, kaingia chumbani. Huko ndo kakuta vingi kwa baba mpaka kwenye uvungu, beba kabisa. Akakutana na kaka yake mkubwa kidogo, akasema unapeleka wapi? Akasema wameagiza kanisani tupeleke. Kuna nini? Sasa wataenda kuvibariki hivi. Wakachukua wakakusanya vitu, wakasaidiana, ni mzigo mkubwa. Mtoto wa kike kajitwisha safari kwa baba paroko. Akafika akaweka kwa baba paroko, ni mzigo hilo. Baba akarudi jioni amelala, asubuhi kuangalia vibuyu havipo. Mtoto akamwambia baba, shikamoo. Akasema marhaba. Akamwambia, unajua kanisani waliagiza vile vibuyu waende kabariki. Sasa mimi nimechukua vibuyu vyote nimepeleka kanisani kwenda kuvibariki. Baba akasema, kwani vinabarikiwa kanisani vile? Nenda kanichukulie. Akasema, nenda mwenyewe kwa baba paroko. Tunguli, wanaita tunguli, si vile zingine, kwa jina la tunguli zingine, tunguli zimejaa. Yule baba kaona tabu. Baba paroko akafunga safari kumfuata huko na kwenda kumwambia hii si sawa sawa, beba leta hapa kanisani. Uzuri wake baba paroko kwa hapa, sisi wiki nzima tuko hapa, usibaki na chochote. Hii ni laana, kwa sababu Mungu anasema hiki kitu sio kizuri. Labda tuangalie kuna kitu hapo kwa haraka sana, hebu nisome hapo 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 hapo, siende mbali tena. Walawi sura ya 19 mstari wa 29. Kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 29.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba,
Mungu anasema usimnajisi binti yako ili akaja akawa kahaba. Binti yako. Tunaposema masuala ya kumnajisi, labda tunaweza tukafikiria tu kwa baba labda kulala na binti yake, tunafikiria kwa haraka hivyo, lakini chochote unachokifanya kwa binti yako unamtengenezea roho ya ukahaba. Hebu endelea kusoma hapa ndani.
isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba.
Kwani kwamba katika hiyo ukahaba unaendelea unapomnajisi binti yako. Kuna watu wananajisi mabinti zao. Hata huko kwetu inatokea Morogoro pia. Zamani sana, lakini siku hizi nafikiri injili imepita huko sehemu za kutosha sana. Mabinti hawanajisiwi tena. Tunapoongelea kunajisiwa kwa mabinti, msichana amefika umri wake miaka 11, 12 tayari. Labda nimwite huyu Morogoro mwenzangu kutoka mimi njoo hapa dada. Njoo hapa sema afu niendelee. Leo tuna kibarua au watu wapate kusikia labda waelewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Huyu anatokea huko Morogoro pia. Maana nisije kasema nimeongea mimi peke yangu. Huyu anatokea anaelewa. Hebu wapi hata mwenyewe ilikuwaje? Sema tu. Ndio tunahubiri injili hapa. Ilikuwa zamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi natokea mkoa wa Morogoro, Mluguru. Kwetu binti akivunja ungo anachezwa ngoma. Nakumbuka mimi wakati niko mdogo nakuwa, nilikuwa mtoto mzuri na tabia nzuri, mpaka ilifika mahali watu wakiniambia ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Nawaambia mimi nataka nikiwa mkubwa nataka niwe sister.
Anataka kuwa nani jamani? Hebu watoto semeni kwa sauti. Sister. Haya.
Basi nikakuwa hivyo na nyumbani kwetu wakanizoea, na hata ndugu zangu wakanizoea kwamba huyu akija kuwa mkubwa na maono ya kuwa Bibi yangu aliposikia kwamba nimevunja ungo akasema jamani, mleteni huko Morogoro tumcheze mjukuu wangu. Baba akakataa, akasema mimi nataka mwanangu awe sister, na mama naye mama akawa hataki, ila mama akawa anamuogopa bibi mzaa mamake baba, akawa na
Hivi na huku mnafanya hivi? Mbona mniangalia kwa huruma? Mnacheza pia huko? Eh? Mnawacheza? Mnacheza huko? Ehe. Haya. Ama wako ni mchezo hapo. Maana naona mnaangalia kabisa macho makavu kweli kweli. Endelea.
basi bibi mama akawa anamuogopa bibi. Baba akawa anasema mimi sitaki kwenda kwenye hiyo ngoma, mimi sitaki kwenda. Kweli baba yangu alikataa, lakini mama kwa sababu anamuogopa bibi ikabidi anichukue anipeleke Morogoro. Baba akasema sitaki na sitaki mtoto wangu yeyote aende kushuhudia mambo yenu. Basi mimi nikasafiri nikaenda Morogoro, kufika kule wakaniweka ndani. Nadhani makabila huko mnacheza, si mnajua mambo ya kuweka ndani.
Mbona mwitikii jamani?
Jamani, mbona msikii?
Eh? Mbona sura za sura waliofanywa hivi zinafahamika? Hata muangaliani wenyewe wawili wawili. Mwambie zinafahamika. Sasa nashangaa mwitikii. Endelea.
Basi tukafika Morogoro.
Ehe.
Unajua mambo ya wabibu wabibu kwa ukweli katika yote, kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza, sijakaa sana Morogoro, nilikuwa naenda kumsalimia bibi. Mambo mengi yanayofanyika kule ni ya kichawi, uongo kweli jamani? Naomba tuseme Yesu anataka leo kutuweka huru.
Kweli kweli.
Kweli sio kweli jamani? Mimi basi nikatoka nikarudi, wamemaliza kunicheza wale wabibi. Mnajua mambo yanayofanyika ndani, karibuni makabila ya Afrika mengi yanafanana fanana. Nilipotoka pale, ndoto zangu za kwenda usista zikaishia pale pale, maisha yangu yakaharibika pale pale. Nikarudi nyumbani Dar es Salaam. Kurudi nikamwambia, nikafika mahali nikamwambia, nilimtamkia mwenye babangu, alinitafutia shule ya Adrian Mkoba, nikamwambia baba, naomba sitaki tena kwenda shule, nimeharibu, nitaharibu pesa zako.
Kapata ufundi wote.
Nikamwambia hivyo. Ukifika hapo Dar es Salaam sehemu moja naita Extend, uuliza mtoto aliokuwa na tabia mbaya ni mimi. Walifika mahali mpaka kwenye ukuta wananiandika, mtoto wa fulani. Mama yangu ikafika mahali mpaka kutembea naona aibu. Wanafika yani ikafika mahali mpaka kwa wanataka kunipeleka polisi. Labda tukimpeleka polisi anaweza akafanya nini? Akabadilika. Ilikuwa sio.
Tutaendelea hapo hapo, simama. Kuna kitu kinachoweza kufanyika. Ile kinachoweza kutendeka pale mahali ni huduma pekee ya kipepo. Kile kitu kinachoweza kufanyika ni shughuli kabisa ya ushirikina, kuanzia wale watu wanaofanya hivyo mpaka hata yeye mwenyewe. Ni roho inayotoka zinaingia kwa binti za kikahaba. Na ndio maana ukisoma Biblia wanasema usimnajisi binti yako ili asije akaweza kubeba ukahaba huo. Leo utashangaa zile nyumba ama familia, watu ambao wamefanyiwa tendo la namna hii, ni vitu vya ajabu vinafanyika hapa ndani. Msichana hawezi kukaa hapa na akienda kwa mwanaume atosheki na mmoja, anatoka hapa kwenda kwa mwanaume mwingine, akitoka hapa kwenda kwa mtu mwingine. Tukiwafundisha hivyo, mnaweza mkafikiri labda tumekuja Tunapoenda kuongea, mnamuelewa? Mende, mnamuelewa sivyo? Mnamuita nani kwa lugha huko? Nani? Semeni kwa sauti. Mende kwa kilugha inaitwa nani? Mende hivyo tu. Mende. Haya, sasa ndio naongelea habari za mende. Hawa jamaa wameniambia mende. Na bata mnamfahamu? Bata alikuwa na watoto wake vile makinda 8. Makinda ya bata nafikiri mnayafahamu, yakianza kutembea ndio imeanza kunona, imeanza kuwa na mafuta mazuri. Kwa hiyo yule mama yao akawa anakula huko, yenyewe akawa anakula kwa kona nyingine. Kuja kustuka huyu mende, umesema mende sivyo? Yule bata wa kwanza akaenda akamuona mende mkubwa pembeni pembeni ya ukuta, lile kinda moja. Alipomuona huyu mende akaanza kumfukuza huyu mende kona. Sasa kwa kawaida wale wanatembea kwa mstari, wakipiga kona na wenye kona, wakipiga kona na wenye kona, kuendelea mbele. Sasa yule wa kwanza, lile kinda la kwanza ndio mwenyewe peke yake aliyemuona huyu mende, na hao wengine saba wa nyuma wanafuatilia bila kuelewa wameona nini. Mende wa kwanza tu ndo aliona nani, samahani, lile kinda la kwanza ndiye aliona mende kweli, nakimbia mende anakwenda na nene, mende anakwenda na nene, mende anakwenda na nene, na haya saba ya nyuma yenyewe haielewi chochote, yenyewe inaenda, hiyo iko hoi kabisa na yenyewe. Ilipoendelea lile mende, unajua mende naye mtaalamu, mnaelewa anakaa wapi, sivyo? Mende kwa kawaida anakaa wapi? Chooni, watoto mnaelewa vizuri. Mende kaona kwa uhai ni kutumbukia wapi? Chooni. La sivyo huyu jamaa na domo lake atafanya nini ete? Atanibaki. Kwa hiyo alipoenda tayari pa pa pa, mende kakata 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 kakata, pap, kaingia ndani ya shimo. Na lile kinda la kwanza nalo limefanya nini? Lile limeingia. Lingine linakuja huku bila maelezo. Na yeye katumbukia. Na mwingine imetoka huku na lenyewe limetumbukia. Na wanane ndio lilikuwa la nyuma. Hii ndio limechoka kabisa, alielewa. Akafika akasimama, akaangalia wenzangu wako wapi? Akasikia chini tapa tapa tapa, akaona huko alikwenda si mahali sahihi. Akaangalia, likarudi linapiga kelele mwenye cha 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 cha, limerudi huko, limekutana na mamake huko, limeenda. Lakini wale saba wote wametumbukia huko, na mbaya zaidi sita walitumbukia bila kuelewa. Sio, umeelewa? Wangapi wametumbukia bila kuelewa? Sita. Afadhali huyo kwanza katumbukia akijua kabisa kwamba yeye ametumbukia kwa sababu alikuwa anakufa na nani jamani eti? Na mende. Wa pili hana jui na lile kwa pale mtu na wote wakatumbukia hapo hoi. Leo hii tuna Wakatoliki, samahani kwa kusema, tuko Wakristo wengine kama nani eti? Kama mende. Samahani, kama bata kinda. Asante sana. Kama bata kinda. Yaani uelewi nani alianzisha unyago. Na uko kama bata kinda. Bibi yetu alifanya hivi. Uelewi nani alianza tambiko hilo. Na wewe unaendelea tu. Uelewi nani alianza ushirikina huo.
Tutoe sadaka. Na sadaka si nani anahamasisha? Si nani anasema? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nampenda sana Yesu. Hebu tusimame mara moja. Tusimame mara moja. Imba wimbo huu. Njoo hapa. Yaani inatakiwa mwambie jirani yako. Sasa kidogo. Yaani inatakiwa mwambie jirani yako, nampenda Yesu wa Galilaya. Ametenda mambo moyoni mwangu. Oh, nampenda nani? Nampenda. Amefanya nini? Hebu geuka kwa jirani yako. Wawili wawili. Anayekataa basi wewe si mchawi tena wala si bata. Wawili wawili, geuka kwa jirani yako. Mwambie mimi nampenda Yesu. Mwambie jirani yako nampenda Yesu wa Galilaya. Mwambie nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Piga makofi ya juu ya Yesu wa Galilaya.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, sasa huyu Yesu mzuri, si tumtolee tu sadaka. Tumesikia tumepeleka kwa waganga wengine mpaka mnadaiwa, mmepewa ushauri wa kupiga simu mwambie hatukulipi tena. Basi zilete hapo, mwambie Yesu, nilipeleka kwa waganga jamani, na mimi hiki kidogo kilichobaki nakuletea sadaka. Jamani, sidhani kama nachukua muda mwingi wa kuhamasisha. Yale masalia kwa mganga wa kienyeji tumletee tu Yesu jamani, hapa wala watu samehe hata huo zile ambazo tunabakiza huko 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 jamani, si tulikuwa tunampelekea huyu. Amesema mpaka wanafikiria kumpeleka wapi jamani? Polisi. Wazazi mmemshindwa, wamemshindwa, lakini Yesu kamgusa kabadilika, mpaka anaandikwa kwenye kuta za nyumba. Tupeleke jamani sadaka, tusimbanie Yesu jamani, tumpe sadaka. Wanakwaya, tupeni wimbo tumpelekee Yesu sadaka.
Lazima liweze kuleta mabadiliko. Wanyama wanafurahia kwa sababu kuna majani yatafanya nini? Yataota. Ndege watafurahi kwa sababu hali ya hewa ni nzuri na kila kitu kimekwenda vizuri. Neno la Mungu ndivyo lilivyo, likitua ndani ya mioyo ya watu linaleta mabadiliko, lakini linahitaji neno la Mungu tofauti na muhindi ambao unaupanda. Ukipanda muhindi kwa sababu ya unyevu na joto kidogo na nini na hata udongo, itachipuka. Lakini neno la Mungu linapotua ndani ya mioyo ya watu, Mungu anahitaji maamuzi ya mtu ndani, yeye mwenyewe atengeneze maamuzi. Je, unataka kubaki katika maisha yako uliyokuwa nayo ama unataka kuwa na maisha mapya? Unataka kuishi katika laana ama unataka kuishi katika baraka? Unataka kuishi katika maisha ya wokovu ama maisha ya neema? Unataka kuishi maisha ya mateso ama maisha ya furaha? Nimeshirikisha hapa vitu vingi sana. Je, unataka kuendelea kuishi maisha yale yaliyokuwa kama ya jana, ya juzi? Unataka kuishi maisha ambayo mababu walikuwa wameishi? Ama unataka kuendelea na mtiririko ule wa yale makina ya bata, kufuatilia vitu bila kuelewa? Kwa hiyo neno la Mungu linapoingia tayari katika maisha ya watu, ni lazima watu wafanyie maamuzi. Kwa hiyo wewe na mimi hapa tulipo ni kufanya maamuzi kwamba sasa ninataka kufanya maamuzi ya mabadiliko, sitaki tena yale maisha. Wote ambao wako tayari, wanakwaya na wahudumu wale wengine, naomba mje hapa mbele ili tusaidiane kuwaombea wandugu. Father, tunakuomba hapa mbele pia utanyosha mikono kwa ajili ya watu wako, wabariki tu hapa Father. Mungu ameweza kukuita na kukuweka mahali hapo, utakuja utakaa pembeni ili walao uweze kuwa pamoja nasi kushiriki katika kusali tu taratibu. Sisi tutaendelea kuombea, itakuwa vizuri kama kanisa linaweza kuomba. Basi wale wote ambao wako tayari, wanaotamani, wanaohitaji maisha mapya, maisha ya wokovu, maisha ya baraka, wanataka kuishi maisha mazuri, maisha ya zamani kuachana nao, Mungu aweze kutenda kitu, tunawakaribisha hapa mbele. Asante Mungu, tunakushukuru. Asante. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana. Inawezekana kuna shida zingine shetani ametengeneza mpango wa kututesa, mpango wa kutusumbua. Tumwangalie Yesu. Yesu anasema mimi nimetumwa ili kuwafungua wafungwa. Inawezekana kuna mapepo yamewafunga, magonjwa yamewafunga, hata ukifundisha uelewe, umefungwa. Yani unakuwa unafuatilia tabia ambayo yenyewe hata wenzako wanasema hii si nzuri, lakini kwa sababu ni mfungwa unafuatilia tu. Tunataka Bwana Yesu afanye kitu, na kwa sababu hiyo kitu cha kwanza na cha pekee, maamuzi ya kutoka kwenye benchi kufika hapa ni makubwa sana, na leo nataka muweze kutoa maisha yenu mapya kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tuinue mikono yetu, inueni mikono, semeni Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele yako, unanijua ninavyoketi. Tuseme kwa sauti, ninavyoketi, ninavyosimama. Bwana Yesu, mimi ni mdhambi, Chochote ndani ya Ibilisi, hakuna chochote. Kuna watu wako hapa wako na michanganyo, kuna watu na madawa ya kienyeji, kesho uyalete hapa. Zinabomoka sasa, zinabomoka, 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 zinabomoka. Kuna watu wako hapa wana dawa za kienyeji zinaharibika sasa, zinaharibika. Kuna mama yuko hapa ameachika zaidi ya mara mbili kwa sababu ya kifungo. Mwovu anakufunga, alikufunga, sasa inaondoka, inaondoka. Sema Bwana Yesu, unitawale, unitawale. Nataka kuwa kiumbe kipya, nataka kuwa kiumbe kipya, nataka kuwa kiumbe kipya. Na uandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ufute jina langu. Sema kwa sababu, futa jina langu. Kuna watu hapa majina yenu yameandikwa na yule mwovu kwenye kitabu cha mateso, kitabu cha laana, kitabu cha magonjwa, kila aina ya kitabu kimekuwa juu yako. Sema Bwana Yesu, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa jina langu katika kitabu cha mateso, cha magonjwa, cha mapepo. Futa, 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 futa. Haya, sema futa, sema futa, sema futa, futa, futa kwa sauti, futa kwa sauti, futa sauti, futa, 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 futa. Mwache Yesu afute, mwache Yesu afute, acha Yesu afute, acha Yesu afute, acha Yesu afute, anafuta, acha Yesu afute, acha Yesu afute, acha Yesu afute, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kinafutika sasa, kinafutika kwa jina la Yesu, kinafutika, kinafutika, jina lako linafutika sasa, linafutika sasa, linafutika. Shetani anakuachilia, shetani anakuachilia, shetani anakuachilia, shetani anakuachilia, anakuachilia, anakutoka sasa, anatoka sasa, anatoka sasa, anatoka, toka, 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 wala hata kuacha, hata kufuata tena. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto umeshuka sasa, moto wa mbinguni umeshuka, moto na umeshuka, moto na umeshuka, moto na umeshuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa mara nyingine ya mwisho, hebu tusemeni Bwana Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako iliyomwagika msalabani inioshe. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mapepo inakimbia, ita damu ya Yesu. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto umewaka, moto umewaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto umewaka, moto umewaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kwenda, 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 ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, semeni wote kwa sauti, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kifungo kibaki. Ee Yesu, unisaidie. Maisha ya zamani ninayazika. Sema kwa sauti, maisha ya zamani ninayazika na ninatangaza maisha mapya. Bwana Yesu, karibu ndani mwangu, unijalie wokovu, nitembee sawasawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tumpige makofi Yesu. Piga makofi.
Makofi kwa ajili ya Yesu. Father, naomba unibariki tu. Amesema kwa kinywa chake nataka kuacha pombe. Huyu ni kijana Joseph, ni baba wa Hana na Keti. Kijana mzuri, amepiga magoti kwa unyenyekevu. Kijana amefunga ndoa hapa, mwalimu msomi mzuri, anajua Kiingereza safi sana, lakini maisha yalikuwa tofauti. Mungu hatamwacha. Mungu anaenda kutenda kitu kikubwa kwa kijana. Mungu anaenda kutenda utukufu wa ajabu. Asubuhi mke wake alikuwepo hapa, analia na kusali kwa ajili ya baba. Mungu wa huruma, Mungu mwenye nguvu. Hata mama yake anasikia tabu kuzaa mtoto mzuri kama huyu amekuwa mlevi. Baba yake anasikia tabu, mke wake anaona shida, watoto wake wanaona usumbufu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu usikae kimya. Huyu kijana mzuri Mungu, kijana mzuri Mungu, hata wamemhamisha wamempeleka mbali ili asionekane mahali hapa Mungu, lakini wewe Mungu unajua chote. Mungu wetu unajua chote Mungu. Huyu kijana Mungu, huyu kijana Mungu mwangalie, mwangalie tu Mungu. Si kana kwamba anapenda, inawezekana kuna laana imemfuatilia, labda watu wamemloga. Kijana leo amekimbia kwa Yesu, watu ambao wamefanya vitu, labda kuna kitu kibaya. Yesu umemfungue. Wewe ni Bwana wa uzima, una uwezo wa kumfungua kijana, na kwa baraka zinazotolewa na kuhani wa hapo mahali. Mungu, ninaomba kijana asikae kimya, huyu asibakie katika hali hiyo, ukambadilishe Mungu. Uwezo wako ni mkubwa sana. Hebu nyosheni mikono kwa ajili ya kijana. Sema Bwana Yesu, wewe unaweza, kwako yote yanawezekana kumfungua kijana huyo na kumweka huru. Ee Yesu, tunakutumainia, huruma yako ni kubwa na unaweza kila kitu. Kijana ametamka kwa maneno yake, hataki pombe. Yesu ni mwaminifu. Pigeni makofi kwa Yesu ambaye anamfungua kijana. Kesho na kufika vizuri sana, muambie na watu wengine. Mungu atatenda kwa kijana. Kwa Mungu hakuna lisilo. Anahitaji kukimbilia kwa Yesu. Asante Bwana Yesu. Kama analia, wewe ulie tu kwa Yesu wako. Yesu ni mwaminifu. Father, tubariki tu afu tutaendelea kumhudumia ndugu wako. Asante Yesu. Amen. Basi nyamaza, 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 Yesu atafanya kitu. Analia kijana, Mungu atamhurumia. Father, karibu.
Basi tusali kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea siku nzima leo. Tumepata mafundisho mengi, yametupa mwanga wa kufahamu maarifa, yametupa namna ya kupambana na maisha na changamoto zake. Hivyo tumshukuru Mungu kwa baraka tunapohitimisha siku ya pili. Basi Mungu awe pamoja nasi ili ile neema aliyotuandalia kila mmoja wetu imfikie, imletee mabadiliko katika nafsi yake. Baba yetu Salamu Maria, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Kwa kuonyesha mikono yangu na kwa maombezi watakatifu Petro na Paulo mitume walioanza kuitoa huduma hii ya kulifundisha neno la Mungu, ya uponyaji, ya kuwatoa watu katika utumwa na kuandika huru. Maombezi ya Bikira Maria aliye salama yetu na msaada wetu, mwombezi wetu, na kwa maombezi ya watakatifu somo zetu, Mwenyezi Mungu ashushie baraka zake na neema hii tuliyoipokea katika siku ya leo, na neno la Mungu lililoingia mioyoni mwetu liweze kutuletea mabadiliko chanya, itoe katika hali ya utumwa na kutuweka huru, kutoka katika hali ya uvuguvugu tuwe na imani motomoto, kutoka Toka hali ya udhaifu tuweze kuwa na ujasiri wa kiimani wa kumtukuza Mungu ipasavyo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Mungu Mwenyezi abariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tuimbe wimbo wa shukrani.